Popote pale ulipo, hakikisha unaendelea kutufuatilia, subscribe kama bado, lakini kama tayari ni kushukuru pia, na niendelee kuambia kwamba chukua nafasi yako, endelea kuwa pamoja nasi na kuleta uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani za hapa nyumbani kupitia VPL Vodacom Premier League. Tunajivunia ligi yetu ya Tanzania, lakini pia tunajivunia zaidi timu zetu zinapowakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Tuipongeze sana Simba kwa hatua hii, kwa mara ya tatu mfululizo inatuwakilisha kama nchi kwenye michuano ya kimataifa, na tunaendelea pia kuzitakia timu zingine kila laheri, ziendelee pia kutuwakilisha ziwe nyingi zaidi. Tumeshuhudia timu kama kwa maana timu kutokea kwenye mataifa kama Misri na maeneo mengine zikiwakilisha na timu mbili mbili, ikitokea pale Congo, TP mara kadhaa, AS Vita. Kwa hiyo tunatamani kuiona Simba, Azam pamoja hata na Yanga zote zikituwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Mara nyingi inaweza kuleta mwamko kwa zaidi, kwa maana timu moja inapopambana nyingine inapopambana, mara nyingi inaweza ikasalia moja, tukaendelea kuwa na uwakilishi mzuri, kaongeza point na mara nyingine zikarejea timu zingine. Karibu sana popote pale ulipo. Nafahamu pia Simba ndo wawakilishi pekee wa klabu bingwa barani Afrika kutoka hapa Tanzania, na bahati nzuri ni kwamba endapo Simba kama atadondokea pua ama watafanya vizuri, wana nafasi ya kuweza kwenda kwenye hatua nyingine pale kwenye mchujo kwa maana ya kombe la shirikisho, lakini maombi yetu makubwa ni wafanye vizuri kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika ili kuongeza points kwenye taifa pia kwa maana ya zile alama na mengine mbalimbali. Hicho ndicho ambacho kimekuwa ni maombi yetu makubwa. Sasa kwa upande wa uongozi wa Simba umeweka bayana kwamba utawashangaza wengi kwenye kazi ya ligi ya mabingwa Afrika, kwa kuwa pia wanawakilisha nchi kwenye mashindano makubwa, jambo ambalo wanaamini litatimia kwa kiasi kikubwa ndoto yao, lakini shauku yao kubwa ikiwa ni mara ya tatu mfululizo. Mara ya kwanza kwenye hizi tatu walifanya vizuri sana Simba kutinga hadi hatua ya robo finali kabla ya kuondolewa na TP Mazembe pale Congo Kinshasa, lakini katika hatua mara ya pili hali ilikuwa mbaya kidogo, kwa sababu Simba walikuwa hawajaanza kucheza ligi, kwa hiyo walikuwa hawana ushindani, team consistency ilikuwa bado haijakaa sawa, na hivyo waliondolewa mapema kabisa dhidi ya UD Songo kutokea pale ambako ndiko alikuwa anacheza mchezaji Luis Jose Miquissone, na ndiko ambako nadhani walimuona na kuweza kumsajili, ambaye ndiye aliyefunga pia bao hilo, na nadhani ana deni kubwa zaidi la kwenda kufanya malipizi kwenye michuano hiyo ya kimataifa huko watakakokwenda na mengine mbalimbali. Simba imepata nafasi ya kuwa mwakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka Tanzania mara baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu 2019 na 20 wakiwa na alama 88 mara baada ya kucheza michezo 38. Itakutana na vigogo kutoka Nigeria Plateau United Football Club ambayo wapo vizuri kwenye safu ya ushambuliaji, kwa kuwa pia msimu huu kwenye mechi zake tatu imefunga jumla mabao 14. Waliifunga Enyimba 4-0, wakawafunga Adama United, inaitwa Adamawa United 5-0, lakini pia wakawafunga 5-1 Ifeanyi Ubah. Hivyo wanawakilisha na wana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wanaizuia safu yao ya ushambuliaji kutokufanya madhara kwenye lango la wekundu wa Msimbazi Simba. Simba na kazi ya ziada sana mbele ya hawa Plateau United Football Club kutoka pale Nigeria, ambako wataanzia ugenini dhidi ya Plateau kuhakikisha kwamba anaenda kuichanga karata yao vizuri kisha kurejea hapa nyumbani Tanzania. Mchezo wa kwanza wa Simba unatarajiwa kuchezwa kati ya Novemba 27 hadi 29 uwanja wa New Jos nchini Nigeria, na ule wa pili unatarajiwa kuchezwa kati ya Disemba 4 hadi 6 uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara nyingine tena. Ila shauku kubwa ya mashabiki ni kuona wakiruhusiwa kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa, licha ya kuwepo kwa taarifa za awali kwamba huenda michezo hii ikachezwa bila ya mashabiki. Sasa sijajua itakuwaje. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema kuwa kikubwa ambacho wanakihitaji kwa sasa kwenye ligi ya mabingwa Afrika ni kufika mbali, kwa maana ya kufanya vizuri kwenye michuano hiyo ili kusogea katika hatua tofauti na robo finali, kwa maana yake kufika hata nusu finali na hatimaye pia hata finali, ili kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kuimprove na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri mbele ya vigogo kadhaa. Mbona waliweza mbele ya Al Ahly, mbona waliweza mbele ya AS Vita, watashindwaje mbele ya hao hao tena wanaokutana nao? Sasa wanakutana na Plateau United. Kazi ni kujiandaa na kuona jinsi gani ya kuweza kuleta ushindani kati ya timu ambazo anakutana nazo pia kunako michuano hiyo, ili kuhakikisha kwamba anawakilisha nchi vizuri. Wakilishi pekee ambao nchi inategemea ni kuwakilishwa vizuri, kwa maana ya kupata matokeo ambayo ni mazuri, ili kuhakikisha kwamba pia uwakilishi huo unaleta heshima, lakini pia unakuwa wa kishindo zaidi. Tuna kazi, na mnukuu hapa Manara anasema tuna kazi kubwa ya kufanya Na ligi ya mabingwa Afrika sio kitu chepesi, ni lazima tufanye kazi kubwa kufikia pale ambako tunahitaji. Kikubwa ambacho tunakitaka ni kuweka rekodi nzuri tofauti na msimu uliopita. Hayo ameyasema Manara wakati akieleza mikakati na mipango ambayo wamejiwekea kama club kuweza kuhakikisha wanafika mbali zaidi kwenye michuano hii, lakini pia kujipanga na mipango ambayo wamejiwekea mpaka hivi sasa na ambacho ni dhamira yao ya dhati kama uongozi ni nini, na ameweka bayana kwamba wao wanajipanga kuweza kufanya nini. Kikosi kinaonekana kuwa vizuri licha ya mapungufu kadhaa. Baadhi ya wataalamu pia wa soka walishai kuzungumza na kueleza kwamba Simba wanahitaji kuweza kufanya marekebisho katika maeneo tofauti tofauti. Kukosekana kwa Gerson Fraga Vieira pia ni pengo ambalo kwa kiasi kikubwa litawagharimu Simba, na wanahitaji kumpata mtu ambaye atakuwa ni kiungo mkabaji wa kazi kazi. Namkumbuka sana James Kotei the Iron Man. Nimesikia tetesi na taarifa za awali kwamba huenda Simba wakamrejesha, sijajua, lakini kama watafanya hivyo huenda pia ikawa ni moja ya suluhisho katika eneo la kati kuja kusaidizana na Jonas Gerard Mkude ambaye anataka mtu wa ziada kuja kukabana naye ili kuweza kuondoa pia madhara makubwa kwenye eneo lao la mabeki wa kati ambao anacheza Pascal Serge Wawa pamoja na Joash Onyango, sababu wanapokutana na mabeki ama na winga pamoja na strikers ambao wako speed ama wana speed zaidi, imekuwa ni tough run kweli kweli. Kwa hiyo inahitaji kuweza kuwa na aina ya watu ambao wanaweza kukimbizana, lakini pia kupata namna ya kuweza kuwakaba lakini kuwakabili pia. Msimu uliopita Simba ilishia hatua ya awali mara baada ya kutoshana nguvu na klabu ya UD Songo kwenye mechi zote mbili, ambazo ile ya mwanzo ugenini zilitoshana nguvu ya bila kufungana katika uwanja wa Mkapa, walifungana bao 1-1 na hivyo akaondoka kwa faida ya bao la ugenini, kitu ambacho kilisababisha Simba kuondoka katika mashindano hayo wakiwa wameinamisha vichwa chini bila ya kuamini yaliyotokea, kwa sababu ya kuwa na imani kubwa ya kile ambacho alikifanya kunako msimu ambao ulipita. Nazungumzia msimu ule wa 18 na 19, kwa 18 19, lakini 19 20 ambao ndio waliotoa tena mwanzoni kabisa pale, hali ilikuwa tete kweli kweli kwa upande wao, kwa sababu matarajio yao wala hayakufika, na ndio inataja sababu pia ya kocha Aussems Patrick kuweza kuondolewa kikosini hapo na kuja kwa kocha Sven Vandenbroeck. Je, ataliweza timbili timbwili? Je, ataweza lisakata? Je, ataweza hii kazi? Hii kazi ni ya kiume, inahitaji wanaume, na tunaamini kwamba na mbinu za ziada za kuweza kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kunako michuano hiyo pale tu ambako atakutana na timu tofauti tofauti katika michuano hiyo, na wanaanza na Plateau United ya Nigeria na ratiba imepangwa hivyo. Mara baada ya hapo wanafahamu endapo kama watafanikiwa kusonga mbele, wanajua watakutana na nani kutokana na michezo ambayo imepangwa na timu tofauti tofauti. Kwa hiyo atakuwa na nafasi ya kuweza kuwatch na kuangalia pia kwa umakini kwamba wapinzani wao wanaoenda kukutana nao mchezo wao ni wa aina gani, nini mwalimu afanye ili kuweza kufanya marekebisho kadhaa. Ni kazi ya kocha Sven Ludwig Vandenbroeck ambaye amempokea kijiti hicho Aussems Patrick. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram yangu pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Nikutakie wakati ulio mwema